Vizuri pia, wana rap vizuri, lakini kati yao wote nimepata bahati mimi ya kufanya hii project, umeona eh? Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu na nakicherish sana yani. Kila siku ninapolala na ninapoamka nikijua kwamba nina ngoma ya pamoja na Fid na AY ni kitu kikubwa sana kwangu na nafurahia sana.
Tumefuta verse mara ngapi? Maana AY master na Fid Q ndo kabisa.
Amna, unajua sisi kazi yetu ya mziki kidogo, yani mimi nafanyaga kazi zangu kwa umakini sana. Sana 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 ninapokutana na watu kama hawa, umakini ulikuwa mara nyingi zaidi. Kwa hiyo sikufutafuta. Nilichofuta ni kupunguza tu mistari kwa sababu nilikuwa nimeandika mistari mingi.
Okay.
Na wao wakawa wanahitaji mimi nipunguze. Na nilijua kabisa kwamba mistari inatakiwa 4. Mimi nikaandika 8.
Ukalazimisha watu wakakata.
Yeah. Na watu wakakata. Kwa hiyo yes, na my brother ni watu wazuri sana. Kwa sababu wangekuwa watu wengine wangeona kwamba tufanye tu wenyewe labda, umeona, lakini wao wameona kwamba wanaweza kufanya na mimi, na ni nafasi kubwa sana wamenipa kwa kweli, kwa sababu itanitengenezea uaminifu mkubwa sana na mimi.
Na wewe pia sasa umeshatengeneza mazingira kwamba sawa mabraza tumeshiriki kwenda kwangu kulipa.
Yeah. Yes, of course, yeah. Kwa sababu hawa kama nilivyosema kwamba mwanzoni nilisema kwamba hawa mimi ni rafiki zangu, ukiachana kuwa ni makaka zangu, ni rafiki zangu pia, ni watu ambao nakaaga nao, tunapiga story, tunaongea, umeona eh? Wananishauri vitu na nini. Kwa hiyo ni watu ambao yani kama kuna kazi yoyote, sio hata kitu cha kusema labda naomba. Mi Fid nikitaka kufanya naye kazi naenda tu kwake. Nini kule juu kule Mbweni, umeona kwa matajiri. Kwa hiyo mimi nikitaka nitoa Fid Q, nikitaka ngoma na Fid mimi naenda tu Mbweni, nikitaka ngoma na AY nachukua vifaa vyangu naingia zangu Masaki, naenda nafanya. Yani sio swala hata la kuomba tena, kwa sababu ni rafiki zangu, ukiachana kwamba ni mabrother. Na nikitaka connection za Mendez hapa ni simu moja tu.
Yeah, sasa
Hapana, mimi sitoi hela.
Unajua na ndio maana nakwambia labda nikwambie kitu kimoja. Ndio maana nasema hivi, kuna kitu kinaitwa barter trade.
Yeah.
Tukubaliane kibiashara.
Yeah.
Kwa mimi I give you this, you give me this. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nilipowaita kwenye project yangu, kwa hii bwana project yangu nataka tuifanye. Kwanza mimi ni mpenzi wa hip hop. Napokuja kwenye swala la hip hop unaona lina lega lega na unaona kuna vitu ambavyo vinaweza kufanyika. Umeona vizuri? Na vizuri ya Lunya anafanya vizuri sana kwenye nini. Angeniambia bwana verse yangu mimi nakucharge kiasi fulani. Ningemlipa. Lakini yeye kaamua kubless verse.
Kwa sababu nilikuwa najua na mimi.
Bila anajua yeye kesho kashajibenkia sehemu. Umeona vizuri? Na the same thing mimi AY na Fid Q tumekuwa washikaji kwa muda mwingi sana, tulikuwa na kipindi chetu tunafanya na nini ambacho kinarudi karibuni, umeona? Lakini at the end of the day unaangalia what is it, kwa sababu kuna mtu mwingine unamfanyia kitu fulani alafu yeye hataki kukurudishia kwenye kitu fulani. Haiwezekani.
Yeah.
Nikikwambia leo hapa, nimwambia bwana wewe upiga Lunya saa ngapi? Saa 8 au kama sio saa kipindi kimeshaanza ujue.
Yeah. Yeah.
Tumedecide wimbo utoke leo, ina maana 1 hour before kipindi kishaanza tayari.
Yeah.
So you can see that watu wote wamekuja kwa wakati wamefika. Nyinyi waandishi habari mmechelewa kuliko hata wasanii. Imagine. Na muda mlikuwa muda wote mmeambiwa wote kwa wakati mmoja. Hicho nataka kuambia tu kwa sababu kuna that's the thing kwamba kwa hiyo kwenye biashara sio kila kitu hela.
Yeah, win-win situation.
Kuna win-win situation.
Yeah.
Nadhani sio umeelewa ndugu mwandishi habari.
Yeah.
Sawa. Najiuliza Sallam, kwa nini umewaza ngoma hiyo ya dakika 2? Kwa sababu tunajua kwa brand ambazo wako nazo wangeweza hata kufanya dakika 10 wangesikilizika tu, watu lazima wangesikiliza hiyo ngoma. Kwa nini tumeona ziwe dakika 2 peke yake kwenye ngoma?
Maana yake kuna EP inakuja, inawezekana.
Okay.
Mnaweza ukapata nyimbo 6 zote ukazisikiliza. Lakini dakika 2 nataka nikuonyeshe tu utamu ambao ukitaka unapoanza kukolea tu umeisha. Na mtapata utamu mzuri kwa sababu wimbo unataka kuanza kukolea biti kama inaanza kuendelea inakata hapo hapo. Huwezi kutegemea wimbo unapokatia pale ndo. Nadhani mmeusikia pale. Na that's the whole thing. Na sasa hivi wimbo hutaki kuwa na dakika nyingi. Ukitaka wimbo uende vizuri, kila mtu asikike, weka dakika 2 tu.
Yeah.
Salam, labda kwa mtu ambaye atawaza kwamba project hii imekuja kwa sababu unazindua studio mpya na kipindi kipya cha Gen Talks, unamjibu vipi labda shabiki ambaye anafikiria hivyo?
Actually wimbo ulitakiwa utoke kwenye studio vile vile. Lakini siku ambayo tuna plan utoke kwenye studio, ndo studio ikaungua. Ndo plan ilikuwa iko hivyo.
Yeah, ni kweli.
So basically the plan was there. Sio kama mpaka tukasema music video ya kwanza iende like a visual iwe ya studio.
Yeah.
And then tufanye music video.
Okay, labda kwa kifupi, siku ya leo ilikuwa ni siku ambayo like studio mpya inafunguka kwa kupitia Gen Talk, lakini pia na ngoma mpya ambayo mmeitoa. Labda kwa kipindi ambacho ilikuwa iko off baada ya tukio, ni vitu gani ambavyo ulikuwa unaviona kasoro kwenye industry na sasa hivi umerudi upya na studio iko on, vinaweza vikawa vimesolviwa?
Industry unajua imekosa sana vipindi vya vijana. Umeelewa vizuri? Kwa sababu sasa hivi tunalazimisha tu watu ambao walishafanya vizuri kwenye vipindi vya vijana vya zamani walete sasa hivi. Lakini kuna vijana nimekaa nao mimi wengi kuongea nao wanakuambia hivi, nikienda kufanya interview pale kama niko naongea na anko wangu, kwa hiyo kujifunguka na kuwa nashindwa. Umeona bwana? Kwa hiyo nikaona ni kuna gap fulani hivi. Nikwambie sasa hivi, naomba ndugu yangu Lunya usitaje hii kampuni, ila sema tu hapa usitaje hii kampuni.
Sawa.
Ameomba nini? Soma tu.
Okay. Want to sponsor Gen Talk. Nataka ku sponsor Gen Talk. They want to have 3 months contract. What rates should I give them?
Kipindi kimezinduliwa leo. Umeelewa vizuri? Kwanza tumezindua, tushapata sponsor tayari wa kwanza ambaye yuko tayari, yuko pale ambaye Smirnoff. Umeelewa vizuri? Unajua hapa hajalipa, tukangekuwa kashalipa tayari tungemtaja pale.
Yeah.
Lakini at the end of the day unaonyesha jinsi gani kwa makampuni yalikuwa na njaa ya kutaka kuweka matangazo katika vipindi vya vijana, kwa sababu vijana sasa hivi wana impact kubwa. Wenyewe wamejikubali, katika mazingira yao, wana lifestyle yao na kila kitu, na tunajaribu lazima tuwe nao karibu zaidi.
Sawa, tuje kwa Fid kidogo.
Mic ni nyingi.
Wewe usiogope mic bwana, wewe umebeba ngapi katika dunia hii ndugu yangu?
Hiyo moja. Huyu Binko ndo anakuwa anakataa hiyo. Huyu Binko nani huyu?
Wanasema wimbo ukiwa unafanya kazi na Fid Q kwa sasa BASATA iko pembeni, kwa tunahariri humu studio.
Kwa bahati mbaya kabisa mimi si mshiriki wa masuala ya censorship when it comes to art. Yani kuwawekea watu limit nini cha kuongea, nini cha kutokuongea, sio vitu vyangu. Mimi ni mtu wa hip hop. Nishazoea kwamba hip hop is the realness of reality. Yani ni ule uhalisia wa ukweli. Umeelewa vizuri, ni ukweli halisi kwa lugha nyepesi. Sasa ukweli halisi, kuna mtu mmoja aliniuliza, "Da, Fid Q, mbona uko deep sana, ukitaka kuandika wewe unaandikaje? Au unatumia nini ili kuandika?" Mimi naambia kama natumia moyo, naandika kutoka moyoni, sio kutoka, situmii akili. Ukitumia akili unakuwa unapunguza baadhi ya vitu. Nikisema hili swala labda mmoja anaweza akajisikia vibaya. Kwa hiyo inabidi nitumie moyo, moyo unasemaje? Umeelewa vizuri, ndio imekaa hivyo. Kwa hiyo maudhui kama ambavyo nimekuambia au kama ambavyo umefuatilia ile interview kwa wakati tuna launch hiyo ngoma, producer wetu ndugu Sound Mendes alikuwa ana direct kila kitu, maana hii topic tunaongelea ngumu sana, twende huku kwa sababu tunataka tufanye muziki ambao utakwenda na watu.
Zaidi ya hapo nadhani maswali yaende kwa wasanii wenyewe, kwa sababu wao ndio creative, hapo maandishi wameandika wenyewe.
Okay, sawa. Wewe umesema.